Hashim Ibwe atoboa siri ya Alikiba na Salim Kikeke. Msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe ambaye ndiye alikuwa MC kwenye shughuli ya uzinduzi wa redio ya Alikiba ambayo inajulikana kama CROWN MEDIA na rafiki yake na rafiki wa damu wa King Kiba amefunguka ukweli kinachoendelea kati ya Alikiba na mtangazaji Salim Kikeke, huku akimalizia na kumuita family. Kwa mujibu wa Hashim Ibwe aliweza kujibu swali hilo baada ya wadau wengi kuweza kumuuliza kwamba ni kweli maneno yanayozungumza kwamba Salim Kikeke ndiyo mmiliki wa Crown FM, ndipo alipomalizia tu kwa kusema kwamba ni familia. Salim Kikeke yeye aliweza kuitumikia BBC kwa muda wa miaka 20, lakini baadaye aliweza kustaafu kwa hiari kunako kituo kikubwa hicho cha matangazo duniani cha BBC Swahili, ambapo baada ya hapo aliweza kurudi Tanzania, lakini baada ya kurudi zikatokea tetesi mbalimbali kwamba huenda mwamba akaingia pale EFM Uswahilini, lakini au akaenda pale Usafini Wasafi, lakini baadaye ndipo ambapo akaibuka Alikiba akazindua CROWN MEDIA. Hii imetokea baada ya Salim Kikeke kuweza kuonekana kwenye video akiwa kwenye studio za CROWN MEDIA, ambapo wengi wakadai kwamba huenda mmiliki wa CROWN MEDIA ni Salim Kikeke baada ya kuonekana kwenye hiyo video akiwa kwenye studio za CROWN MEDIA. Baada ya kuonekana humo, wengi wakadai kwamba pengine Salim Kikeke ndiye anayemiliki ofisi za Media Crown, ila Alikiba anatumia tu katika kupushi na kupata mashabiki wengi, lakini pia anatumia Alikiba ili kupeleka haraka haraka biashara hiyo ya media, huku wengi wakidai kwamba CROWN MEDIA ni ya Joseph Kusaga. Lakini kwa maelezo ambayo amezungumza msemaji wa Azam FC na rafiki wa damu wa Alikiba King Kiba Hashim Ibwe kwamba ni kweli Salim Kikeke ndiye anayemiliki CROWN MEDIA au anaenda kuwa mtangazaji pale CROWN MEDIA. Basi Hashim Ibwe ndipo alipoweza kueleza maelezo kwamba Salim Kikeke na Alikiba ni family, huku akiwa hajanyosha maelezo kwamba ni nini ambacho kinaenda kutokea kati ya Salim Kikeke na Alikiba. Ikumbuka kwamba Salim Kikeke siku ya uzinduzi wa CROWN MEDIA na yeye alikuwepo kwenye shughuli hii ambayo ilihudhuriwa na watu mashuhuri mbalimbali wakiwemo wasanii lakini pia na wanasiasa, huku Alikiba ndio alikuwa mwenye shughuli yake kwa kuwa alikuwa anatimiza miaka 20 toka alivyoanza game la Bongo Flava. Wakati anahitimisha miaka hiyo, basi ndipo alipoweza kuzindua hiyo media ambayo inajulikana kama CROWN MEDIA. CROWN MEDIA ni media ambayo inamiliki Crown FM lakini pia Crown TV. Kwa hiyo mwamba mpaka sasa hajaeleweka kwamba mmiliki halali ni Alikiba, mmiliki halali ni Salim Kikeke au mmiliki wa hiyo CROWN MEDIA ni Joseph Kusaga kama wadau wengi wanavyodai. Wote hao wanamiliki.